Hello Tanzania, hello Dar es Salaam, karibu sana. Ni siku nyingine tena adhimu ya kuyazungumza yale ya kimichezo kama ambavyo tumezoea kupitia Mpenja TV. Naitwa Diego, picha nakupa Justin Kasimba. Hapa nilipo ni Manzese Bakhresa kwa picha ngavu kabisa kupitia Mpenja TV. Unaona namna ambavyo setup imefanyika na mwendelezo wa hamasa kuelekea michuano ya AFL African Football League. Mchezo wa ufunguzi unafanyika hapa Tanzania. Mwenyeji ni Simba na mgeni National Ahly kutokea Misri. Mapema na kuletea updates ya kile kinachojiri hapa kupitia Mpenja TV. Ni kusii tukana sisi. Nazungumza na baadhi ya wadau na mashabiki wa soka ambao wametokeza hapa mapema kufahamu maoni yao, kile ambacho wanaweza kutueleza siku hii ikiwa inaanza mapema mapema tu baada ya kushuhudia Paint the City jana kubadilika mabango, leo ni Manzese Bakhresa. Tuzungumze nao. Na mambo kwema, hali yako?
Poa poa. Kwema kabisa. Salama kabisa.
Tumeamka salama?
Niko poa. Kama unavyoniona nipo kamili gado.
Umepoa, hizo umezao uko poa, lakini umepoa hujachangamka.
Sijapoa wewe. Hapana, sijai kufeli hata siku moja na sijai kuwa mpole. Yaani mimi kama tajiri, tajiri yani.
Hujakuwa mpole.
Kama hapo ulivyoniona hivyo yani tajiri sijapoa.
Kama tajiri. Nakubali. Jana mlibandika mabango. Leo hamasa zinafanyika hapa Manzese. Zungumza na wanamichezo na mashabiki wa Simba ambao wako nyumbani wakutazama pale na bado hawajafika Manzese mapema.
Yaani hapa sasa hivi ndio kwanza mambo yanaendelea. Mida kama saa 5 hivi unyama ni mwingi utaona hapa unatawala. Watu wa Manzese hatujai kufeli hata siku moja.
Hamna baya.
Yaani jambo la Simba linavyokuwepo kwenye utawala huu. Isitoshe mimi ndo mwenye utawala wangu, mimi ndo mtoto wa Bakhresa hapa, Aisha Kichuya, wanangu kama wote lazima waje kwenye shughuli ya Simba, yani kama umechinja ng'ombe. Hapa ninavyokuambia saa 5 hivi ninavyokuambia watu kama wote.
Kushuhudia Simba kama nini?
Yaani kama umeichinjia ng'ombe. Yaani sisi kishughuli chetu kidogo dogo tu tunachinja ng'ombe.
Nakubali. Hamna dogo wenyewe.
Hamna kupika maharage, hatuna dogo, yani si mambo yetu makubwa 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 kweli kweli, na tunaocheza nao sisi hiyo Ijumaa ni wakubwa, na ndio maana tuko hapa live tunaruka, yani tunacheza, tunafurahi, tunakiwasha, yani hamasa kama zote.
Sawa sawa.
Yani ninavyokuambia hapa sasa hivi mwenyewe nataka nitoke hapa kusanya wanangu na goma letu la faida, tunaimba, tunazunguka Manzese yote.
Unakiwasha. Hao.
Nawaona wanangu, nawaona, nawaona wanangu, nawaona.
Nakubali.
Yaani ninavyokuambia nyimbo kama zote.
Nakubali. Bwana hongera sana.
Yaani asante sana.
Subiri muda sasa tu jambo letu lifanyike.
Hamna shida.
Sawa, bwana njoo. Nimemuona mtu mzima. Justin Mwakitalima.
Naam.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam. Kwema, mambo yanaenda.
Kwema Sheikh. Mambo yangu inaenda, wewe?
Mimi niko poa, niko salama kabisa.
Salama kabisa. Mbona kama umeamka umepoa Sheikh?
Jana nilipata tatizo kidogo la mguu mapema, lakini namshukuru Mungu nimerudi, niko bora,
Pole sana. Umepata tatizo lakini bado upo kwenye Simba yako.
niko kwenye Simba yangu ya kwa namna yoyote, lazima shughuli ziendelee.
Kwa namna yoyote. Shughuli lazima ziendelee. Mwakitalima.
Mbuyu huu mbuyu, we mbuyu hujawahi kuanguka wenyewe hata siku moja, mpaka ukatwe kwa nguvu sana.
Mbuyu. Nakubali. Mpaka ukatwe kwa nguvu sana.
Ya.
Sawa. Jana mmebandika mabango Mwakitalima. Leo mko hapa Manzese Bakhresa. Unajua sasa hivi ya asubuhi. Kuna mwanamichezo sasa hivi yupo kitandani. Kuna mwingine mshabiki wa Simba yupo mihangaikoni. Kuna mwingine yupo mahali amepumzika tu. Mimi nataka kuzungumza nao ambao bado hawajafika hapa.
Nawaambia waje, waje Manzese, waje Tandale, waje hapa Manzese Bakhresa. Leo tunaendelea kubandika tena mabango. Tumekwambia tutabandika popote, kijiwe chochote. Tukibandika bango, ukilibandua umelisoma, ukiliacha unasambaza ujumbe, utachagua wewe kusuka ama kunyoa. Shughuli yetu iko vile vile. Wataomba po mpaka tumalize mashindano haya, mpaka mashindano yaishe. Hata Simba akitolewa, tukisonga mbele tutaendelea kufanya vurugu mpaka mashindano yaishe, mpaka tujue FL imeisha.
Kwa sababu nyinyi mmeshiriki.
Na najua ligi haichezwi mpaka FL imeisha.
Okay.
Si ndio wakubwa wa nchi hii?
Nakuelewa. Nakuelewa.
Watu wengine kama hawataki waendelee kujua. Ndio maana unakuta hata huko Uswahilini zile jezi zetu zinavaliwa jezi za Simba na EF tu.
Jeza Simba.
Na EF.
Jeza hebu sasa hivi zinauzwa.
Hatari. Hatari.
Sawa. Bwana mimi nimeona jana video Mkapa kumefanyika rehearsal, sio umeona?
Hatari ile.
Umeona lakini. Ukuta hujaona, mimi nakwambia mimi hapa.
Nimeangalia ile lieso. Nimekwambia nimeiona ile lieso ya Mkapa. Mwanangu, hata ningekuwa Kigoma ukweni, leo hii ningeondoka na treni.
Kimataifa hii.
Ni wai.
Okay.
Yaani ni wai. Unakosaje Lupaso? Yaani ukikosa Lupaso umekosa kila kitu. Yaani ukikosa kuingia Lupaso sawa sawa na umekosa kuingia kwenye mechi ya klabu bingwa au umekosa kuingia kwenye kombe la dunia ufunguzi.
Okay.
Yaani ufunguzi ule kama kombe la dunia.
Nakuelewa Mwakitalima.
Yaani Tanzania hii kama Ulaya.
Mwakitalima, shughuli ziendelee.
Bwana, tuko pamoja, ngoja nimalize kazi hapa.
Utaratibu unafanyika, logistics zimekaa sawa lakini.
Tunauwasha hapa.
Nakubali.
Tunakiwasha.
Nakubali.
Haina shida, tuko pamoja.
Bwana, huyu ni Justin Mwakitalima, hapa ni Manzese. Ni wadau wachache tu nimezungumza nao kufahamisha kile ambacho kinatokea Manzese Bakhresa. Kwa picha ya ngavu kupitia Mpenja TV unaweza kuona namna ambavyo setup ya hapa palivyo, namna ambavyo matenti yamefungwa, na hapa ndipo ambapo watakaa wageni rasmi ambao watakuwa wanahutubia hapa. Meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally atakuwepo na wengineo wengi wengi. Manzese Bakhresa kumewaka moto. Simba wanafanya jambo lao hapa kuelekea hamasa za mchezo wa kombe la AFL Simba dhidi ya National Al-Ahly kutokea Misri. Naitwa Hussein Mchomvu Diego Kipaza mikono salama. Niko na Justin Kasimba. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Mimi sijamaliza, nataka nizungumze na baadhi ya wadau. Njoo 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 njoo. Zungumze nao. Bwana wakubwa kwema? Sogea kwa hivi kidogo tuongee. Mimi sijamaliza baba, mimi nataka nizungumze na wadau. Mchezo wa mpira sisi ndo mchezo wetu pendwa na tuko hapa kwa ajili ya mpira.
Ndio.
Kwema lakini.
Amini kabisa. Kwema kabisa.
Heri.
Heri kabisa.
Hamasa zinaendelea hapa.
Haya hamasa.
Mmefika mapema. Ambaye hajafika mnamwambia nini?
Kwa kweli kama mtu ambaye asiyefika, kama sisi tumemshauri kama hajasikia, basi bora afike kwa haraka. Maana leo Manzese Bakhresa hii ni kwa mara ya kwanza kwa hamasa kama hii inafanyika, hasa kwa viongozi wakubwa wa kimpira kufika hapa. Kwa sisi kama ni furaha, kwa maana ni mara ya kwanza, haijawahi kutokea. Kwa hiyo maana sisi tunafurahi sana. Mtu ambaye yuko mbali kwamba anatakiwa afike haraka zaidi. Leo kuna mambo makubwa yanafanyika hapa.
Na mjae kwa wingi.
Yaani tujae sana. Yaani tujae leo na Ijumaa pia tujae.
Mimi kuna jambo moja nataka niwaulize wote. Mmeona zile video za Rieso Taifa pale?
Tumeziona.
Wewe kwa utaratibu ule, kwa namna ambavyo dimba la Mkapa limependeza, unatamani kukosa?
Unajua kwa kwanza la swala la kukosa labda la kibinadamu. Lakini kwa maana ukizingatia uongozi mzima wa mpira wa Afrika na dunia unakuwepo pale. Arsene Wenger atakuwepo pale.
Atakuwepo.
Hivyo unaanzaje kukosa kwa mfano?
Wewe nani ukose?
Kwa nini ukose yani? Haiwezekani kukosa. Ni kitu ambacho unakuwa ujipange mapema, tukate tiketi tukajaze uwanja. Kwa maana tuonyeshe kama sisi kuanza mashindano hatujakosea, au kupewa nafasi ya uanzisho mashindano ya Afrika nini, hatujakosea, hatujakosea. Kwamba tuhamasike tufike kwa wingi, kwamba wajue kama kweli jamaa wamejipanga. Yeah.
Bana, hongera sana.
Asante sana.
Ndugu yangu, tumalize kwa haraka haraka bana. Umewahi mapema hapa. Hamasa zinaendelea. Ambaye hajafika unamwambia nini?
Yasiyofika atakiwa jitahidi kufika tena hapa ili mradi tujumuike kwa pamoja tufanye sherehe yetu ishe kwa salama.
Jambo liende.
Jambo liende vizuri kama kawaida yetu.
Jambo linaenda. Uko sawa lakini?
Nipo sawa sawa kama kawaida au sio?
Bye. Sawa. Bana katibu, njoo tuwajenge. Katibu umekaa kinyonge sana. Sogea kwa hapa tuonekane pale picha ya ngavu. Katibu umekaa kinyonge.
Sipo kinyonge, sipo kinyonge.
Kwema lakini.
Kwema, mambo vipi?
Shwari.
Niambie.
Katibu wa tawi gani?
Mimi ndo mwenyeji wa hapa, wakali wa Manzese, wakali wa Manzese.
Ah, Manzese.
Tawi la wakali wa
Okay, tawi la wakali wa Manzese. Malizia ino Simba sasa mtu ajue Simba.
tawi la wakali wa Manzese Simba Sports Club.
Okay.
Ya.
Kama tawi la hapa, wenyeji wa sehemu hii, nyie mmejipangaje leo kuhakikisha nyie ndo mnajaa eneo hili?
Sisi nafikiri tumejipanga, nafikiri toka jana tumeshindwa kulala, tumerudi, tumeondoka hapa usiku sana kwa ajili ya maandalizi ya shughuli yetu ya leo, kwa sababu sisi ndio wenyeji wa hapa.
Wenyeji wa hapa.
Sisi ndio wenyeji wa hapa.
Mtakuja kwa wingi hapa.
Ya, watu watakuwa ni wengi sana. Yaani vibe litakuwa kubwa sana. Ya.
Sawa katibu, huna baya.
Sina mimi sipo kinyonge, ila kwa sababu napokea wageni ndio maana unaona kidogo kama nimezezi, lakini niko vizuri sana.
Usikie kinyonge sasa katibu. Sawa, basi wageni ndo sisi tumekuja.
Nashukuru sana. Karibuni sana. Yaani jisikieni kama mko nyumbani.
Sawa.
Ya.
Bana, kupitia Mpenja TV umewasikia wadau wa Manzese. Hawa ndio wenyeji wa hapa. Na hapa ni Manzese Bakhresa, ndipo ambapo leo hamasa ya Simba zinaendelea kufanyika hapa kwenye viwanja vya Manzese Bakhresa. Mapema tunatafuta muda maalum wa kuanza tukio hili. Naitwa Diego, picha nakupa Justin Kasimba. Hii ni Mpenja TV, nazungumza michezo. Asante na kwaheri.